Ya Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwenye kipengele ambacho kinaangukia kwenye wizara hiyo. Mheshimiwa Spika, kabla sijajibu, na mimi nitumie tena fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo ametoa uongozi, ametoa blueprint kwenye hili jambo la janga la corona lililokuwa linaendelea kwa dunia nzima. Mheshimiwa Spika, mimi ni msomaji na nimefuatilia mataifa mengi sana, wameiona dira ambayo rais wetu ameitoa, na kwa wale ambao walikuwa wanadhani ni mambo ya kubezana bezana kama walivyozoea, nadhani wamepata aibu baada ya kuona wale wanaowaamini katika kusahihisha mawazo yao wameona wakiweka vema msimamo ambao Rais Magufuli aliuchukua kwa ajili ya nchi yetu. Na Mheshimiwa Spika, sasa hivi neno Magufuli likitokea kwenye taarifa ya aina yeyote ile, mataifa yote wanasimama kwanza na watafuta watafasiri wajue anatoa dira gani katika siku hiyo anayoiongea. Na mimi nikuombe Mheshimiwa Spika, pamoja na ratiba kubanana banana, kwa kweli utafute siku tutengeneze azimio liingie kwenye historia kwamba rais wetu ametoa dira. Ni vile tu muda hautoshi, ningekusomea kimoja kimoja ambacho alikuwa akisema leo, siku tatu baadaye mataifa yote wanaenda kufanyia kazi na wanapata wanagundua kwamba alichokisema ni cha ukweli. Wengine walikuwa wanataja marais wa maeneo tofauti tofauti kwamba wanajitokeza asubuhi, jioni na mchana, lakini waliokuwa wanayasema yalikuwa sawa sawa na ya watangazaji wa kwenye TV. Lakini leo hii rais alikuwa akitokea akatoa hotuba, dunia nzima wanakaa wanatafakari na wanaona kwamba huyu ni rais ambaye ametoa uongozi tena katika kipindi ambacho dunia iko kwenye taharuki, na huo ndo maana halisi ya kutoa uongozi. Ametoa blueprint, na kwa mara nyingine Tanzania imekuwa kwenye ramani ya kuonesha uongozi wa dunia nzima, kama ambavyo Mwalimu Nyerere alikuwa akihutubia UN. Kipindi Mwalimu Nyerere anahutubia UN, hata wale waliokuwa kwenye sehemu ya cafeteria kunywa chai walikuwa wanakimbia mbio kurudi wamsikilize Mtanzania huyo. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, niwaombe waheshimiwa wabunge pamoja na Watanzania kwenye hoja hii tulionayo mezani, wajue kwamba ni utaratibu wa kiserikali. Audit queries zinapotolewa ni utaratibu wa kiserikali kwamba queries zinatolewa na baada ya hapo zinatakiwa zitafutwe taarifa zile ambazo zilikuwa zinakosekana kwa wakati huo ambapo zilikuwa zinatakiwa. Kwa maana hiyo, Watanzania pamoja na waheshimiwa wabunge wasichukulie conclusion kwamba audit query ndio upotevu, ndio wizi, ndio kila kitu, na kwamba ni utaratibu wa kiuhasibu ambapo baada ya hapo reconciliation zitafanyika na kile ambacho kitakuwa kimekosa taarifa mpaka finali, mpaka mwisho kabisa kabisa kwamba kimekuwa confirmed na taarifa za kiuchunguzi, ndicho ambacho kitatakiwa kifanyiwe utaratibu ule wa kisheria na sheria zitachukua mkondo wake. Kama ambavyo unajua Mheshimiwa Rais wetu, hata kama kusinge kuwepo na sheria yeyote inayoelekeza kuhusu upotevu wa mali ya umma, niwahakikishie Watanzania kwamba bado hatua zingechukuliwa na mali ya umma ingekuwa katika mikono salama, kwa sababu mambo ya uadilifu na mambo ya kukemea upotevu wa fedha kwa rais wetu imeandikwa kuanzia moyoni, sio kwenye vitabu tu.